Kama unamsubiri Roho Mtakatifu aje akupangie, kama unamsubiri Roho Mtakatifu aje akufanyie malengo, akuwekee malengo ya 2020, akuwekee mipango ya 2020, Waswahili wanasema utasubiri sana. Kuweka mipango ni jambo la kiroho na sio la kidunia. Kuweka mipango ni jambo la rohoni na sio jambo la duniani.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mithali 29:18 Biblia inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Pasipo mipango, pasipo malengo, huwezi kujizuia kwa chochote kitakachokuja. Kitakachokufanya ujizuie kufanya visivyotakiwa ni mipango. Ndio itakwambia kwa kweli I wish ningefanya, I wish ningeingia huko, lakini kutokana na mipango nilionayo tayari hainiruhusu kufanya 1, 2, 3, kwa sababu mwaka huu nimelenga kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni mipango, hiyo ni malengo. Why? Kwa sababu unaongozwa na mipango. Kuna mahali unataka ufike, kuna kitu unataka ukamilishe. Mwaka jana mimi nilikuwa nimeweka mipango na malengo katika kuandika vitabu, niandike vitabu 20 na nikafanikiwa zaidi ya 98%, niandika vitabu 16. Lakini mwaka huu siandiki vitabu 20, mwaka huu naandika vitabu 6 hadi 10. Yaani nikizidisha sana 10. Lakini nikiandika 6 pia itakuwa nimefanikiwa kwenye malengo ya mwaka huu. Why? Kwa sababu ile nguvu niliyokuwa naitumia kuandika vitabu mwaka jana, kuna mahali pengine ambako ndo nataka niielekeze. Kwa hiyo nguvu iliyokuwa inaninyonya kwenye kuandika vitabu mwaka jana, mwaka huu haitaninyonya kwa sababu nitaichukua nguvu ile, nitaielekeza mahali fulani kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya malengo ambayo ninayo kwa ajili ya mwaka huu. Kwa hiyo sina mpango wa kuandika tena vitabu 20 mwaka huu. 6 nikijitahidi 6, kwa raha zangu nikirelax 10 kufikia Disemba. Hakuna jasho. Lile jasho nalipeleka kwingine. Hiyo ni mipango. Maandiko yanasema pasipo mipango watu huacha kujizuia. Lolote litakalokuwa linakuja litakuchukua na upepo, litakuchukua na upepo, litakuchukua na upepo. Mithali 14:23 Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi mna faida, katika kila mipango kuna faida, lakini maneno, watu wengi mipango yao iko mdomoni tu, mikakati iko mdomoni tu, haina utekelezaji. Kwa hiyo acha maneno maneno. Maandiko yanasema maneno maneno ya mdomo yanaleta hasara tu. Ingia kwenye utekelezaji zaidi ili uweze kuleta faida. Amen. Amen. Hapa tunazungumzia successful planning, kuweka mipango na malengo. Najua sisi walokole mara nyingi sana tumekuwa tuna fail kwenye mambo mengi kwa sababu tu ya kitu kinaitwa ufahamu. Ufahamu. Basi shetani amepitisha blanketi fulani jeusi kwenye brain, amekufunika, amefunika wapendwa, kiasi kwamba mambo kama haya hata hivi mimi nahubiri hapa kuna watu wanashangaa sana. Sasa mchungaji kaacha Roho Mtakatifu, kaacha jamani kuzungumzia mambo ya Pentecoste. Sasa mbona mchungaji anaongea mipango? Mipango pia ni Pentecoste. Mipango pia ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu pia anapanga. Mipango ni Biblia kabisa. Kuweka mipango, kuweka malengo, it's a biblical. Ila kwa sababu ya lile blanketi la shetani Inaonekana haya mambo ya kuweka mipango, haya mambo ya kuweka malengo ni mambo ya watu wa duniani kule, watu wa duniani kule, watu wa duniani kule. Na hiyo ndio sababu wameshika uchumi. Hiyo ndio sababu watu wameshika uchumi, watu wa duniani, walokole wengi hamna hela mfukoni. Mna Yesu moyoni, mmejaa roho, lakini mfukoni hamna kitu. Mfukoni hamna kitu. Why? Hamna mipango. Wale wana mipango, wale wanaweka mipango, wanaweka mikakati, wanafanya vitu kwa mkakati, kwa mpango. Sio hivi hivi unakurupuka tu. Huna mkakati wote, huna mpango wote, unaishi tu kwa lile linalojiri. Huwezi kufika mbali. Utakuwa omba omba kila siku. Utakuwa mtu asiye na mafanikio kila siku, kwa sababu there's no target. Askari ambaye ameshika bunduki anafyatua tu, anafyatua tu, anafyatua. Wewe unafanya mimi nafyatua tu, unamfyatulia nani? Ah, yote tu itakayomkuta mimi nafyatua tu. Mwisho utajifyatulia na mwenyewe. Lazima wewe unajua unamfyatulia nani, usipoteze tu bullet za bure. Askari analenga kabisa, huyu ndo naye mlenga, ndio unamfyatulia. Ikifika mwisho wa mwaka tutasema unawezaje kuevaluate kwamba hapa nimefanikiwa, hapa sijafanikiwa, hapa nimefanikiwa, hapa sijafanikiwa. Jambo la tatu au la nne, la tatu, kupanga ni kazi ya mtu mwenyewe. Kazi ya Mungu ni kuthibitisha na kubariki mipango yako. Kupanga ni kazi ya mtu mwenyewe. Kazi ya Mungu ni kuthibitisha na kuibariki mipango yako. Kwa hiyo Mungu hakupangii mipango. Mipango unajipangia mwenyewe, malengo unajiwekea mwenyewe. Ukikamilisha hiyo, unaibeba ulioipanga, unabeba ulioyalenga, ndio unayapeleka kwa Mungu. Kama unamsubiri Roho Mtakatifu aje akupangie, kama unamsubiri Roho Mtakatifu aje akufanyie malengo, akuwekee malengo ya 2020, akuwekee mipango ya 2020, Waswahili wanasema utasubiri sana. Kama unamngojea Mungu amtume Roho wake Mtakatifu aje akuwekee mipango, aje akuwekee malengo, utasubiri sana. Na Mungu atabaki kuwa Mungu, wala hatabadilika. Utabaki kudidimia kwa sababu Mungu yeye amekaa na kusubiri wewe umpelekee mipango yako. Zaburi 37 mstari wa 5. Zaburi 37:5, maandiko yanasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini yeye atafanya. Anasubiri umkabidhi. Kwa kama hujamkabidhi yeye bado ataendelea kusubiri tu mpaka wewe mwenyewe utakapokuja umwambie Bwana, this is what I have for 2020. Naomba Mungu niilete kwako. Naomba Mungu uibariki. Naomba Mungu uifanikishe. Alafu Mungu anagonga muhuri sasa kwenye kitu ambacho umekisogeza mezani pake. Hii ndio mikakati Bwana naileta mwaka huu. Katika mwaka huu, katika miaka hii 10, katika miaka hii mingapi, Mungu ninaomba unisaidie 1 2 3. Alafu Mungu anakuambia hii lakini fanya hivi, hii la hii fanya hivi, hii sawa, naigonga muhuri, hii inaenda. Kwa hiyo Bwana hampangii mtu, ila anakusubiri wewe ndio uje ulete mipango yako, ulete mikakati yako. Amen. Jambo la nne. Jambo la nne. Kuweka mipango ni jambo la kiroho na sio la kidunia. Kuweka mipango ni jambo la rohoni na sio jambo la duniani.
Kama ambavyo nimezungumzia hapo before, wengi sana wapendwa waliookoka wakisikia mambo ya mipango, mambo ya malengo, ni mambo ya makazini, makazini huko tunakofanya kazi TRA na bima na wapi, huko ndo tunakutana na hayo mambo, sio kanisani, sio kanisani. Na ndio maana imefikia mahali kuna wakati mimi hata makanisa huwa wanashindwa kuyaelewa, kwa sababu kule duniani tunaposoma, ukienda shule ya msingi utakuta kuna darasa la kwanza, kuna darasa la pili, kuna darasa la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Kila darasa lina silabasi yao, lina aina ya masomo yao, lina mikakati yao, kwamba la kwanza anatakiwa wasome mambo haya tu, la pili anatakiwa wasome mambo haya tu, la tatu wasome mambo haya tu. Lakini ukija makanisani huku kuna vurugu. Njoo kwenye zile, kuna makanisa wana zile wanaita Sunday school, shule za Jumapili za kufundisha watu neno la Mungu kwa kina. Kwa unakuta watoto, watu wazima waliookoka jana, waliookoka miaka 10 iliyopita, waliokoka lini, yani mafundisho yao yako kwenye package moja. Kwa hiyo katoto kadogo kabisa ambako kakiingia kanisani kenyewe akataki mambo mengi, kanataka kawekewe toi toi hizi, vitu vya kucheza cheza, mahubiri yahubiriwe kwa njia ya picha. Hivi mnajua haya mahubiri ambayo mimi nahubiri hapa Jumapili, watoto pia wanahubiriwa hayo hayo, ila wenyewe hawahubiri kama ninavyohubiri mimi hapa. Wenyewe wanacholewa picha, wanawekewa sijui nini, yani wana vitu vingi wanavyowekewa ambavyo ni the same message, lakini ikienda kwa mtoto inapelekwa ile message kwenye level yake ya uelewa wake. Nikirudi nyumbani huwa nawauliza watoto wangu, hebu niambie mmejifunza juu ya nini? Wale watoto wadogo wanaanza kuniambia kuhusu ubunifu. Ubunifu ni nini? Wanaanza kunielezea ubunifu. Alafu wanaanza kunielezea na point ya kwanza pia ngapi. So amazed. Kwa sababu wameshika, wanaelewa. Wengine nikiuliza hapa ni mpaka ufungue daftari. Wale tayari wanazo. Kwa sababu ililetwa kwenye njia yao, kwenye level yao, wakaelewa. Kwa hiyo watu wa dunia wanafanikiwa katika maeneo haya ya malengo. Wanaweza wakawa na mambo mengi wamepotea, lakini kwenye eneo la malengo na mipango wanafanikiwa kwa sababu wanaweka mipango na malengo. Mwaka huu nataka ninunue gari, mwaka huu nataka nijenge nyumba, mwaka huu nataka ninunue kiwanja, mwaka huu nataka nipeleke watoto wangu shule, mwaka huu nataka nimsomeshe mke wangu, mwaka huu nataka nijiendeleze QT. Hiyo ni mipango na malengo, alafu naifuatilia. Kwa hiyo mtu akikwambia mipango na malengo ni mambo ya kidunia dunia hayo, huyo haijui Biblia. Mwambie wewe huijui Biblia. Kaa chini hapa nikufundishe. Alafu mfungulie Luka sura ya 14 mstari wa 28 hadi wa 31. Umuonyeshe kwamba mipango na malengo ni ya kiroho na mbingu inaitambua. Na ndio maana leo kuna watu, kuna ujinga ambao Waafrika wanao. Ukiona mtu mmoja anafanikiwa kwenye hii biashara, kesho kutwa mama fulani naye anafungua biashara ya unga, na mwingine naye anaweka tena unga wake pale, na mwingine tena, unakuta wamama 20 wote wanauza unga, kwa sababu walimwona mmoja ameuza unga wake umetoka. Fuatilia, fanya a good research, uwe na strategy zako, unaanzaje anzaje, unawekaje wekaje, unatengenezaje mambo, umefanya nini. Usikurupuke tu kwa sababu huyu kauza sana na wewe unataka uweke pale, unajua utauza sana. Unajua huyu alishafanya survey labda ya kuzungukia watu, kwambia jamani, kesho na kesho kutwa naanzisha, msiache kuja kuniunga mkono, msiache kuja jamani, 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 jamani. Tayari ameshajiconnect na watu. Wewe unakuja tu unaweka wa kwako pale, unashangaa watu wanaongoza kule, wanakuja hapa. Vitumbua ni hivyo hivyo. Lakini unaona hapa kuna mama muuza vitumbua, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, kila mtu na sufuria lake na sinia lake. Lakini kuna mahali watu wanapanga foleni pale, vinaliwa na nzi, wengine wako hapo wanasubiria foleni.
Bwana, sasa wewe mbona mnanipita bwana, unanipita mimi foleni yangu nimewahi bwana, bwana mimi nimewahi toka zamani, mimi umenikuta bwana, kaa hapo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.